Rabbal arshil azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mimman idha utiya shakara wa idha btuliya sabara wa idha adhnaba astaghfara fa inna haula'i thalatha unwanu saada. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiukweli mimi napenda niwapongeze wana Mbeya. Manake Mbeya siku zote inaambiwa Mbeya haina dini, Mbeya sijui iko nini, lakini sasa hivi mnaonyesha Mbeya kuna jambo. Na kama alivyosema shekhe wangu hapa, tuanze kukaa mkao wa kula, Mbeya inakuja vibaya vibaya. Niwapongeze sana mlioandaa mashindano haya makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala awajalieni imani, ucha Mungu na mwisho uliokuwa mwema. Lakini pia inatupelekea kina mama tujifunze jambo. Hawa kina mama waliokuwa wakija kukaa hapo kwenye kiti, akifika hapa saa nyingine aya zinapotea, si kana kwamba hajahifadhi, amehifadhi, lakini hichi kiti ni cha moto. Hata wewe ungeitwa ukakaa hapo, sidhani kama ungeweza. Niwapongeze sana washiriki wote wote mliosoma. Allah subhanahu wa ta'ala awajalieni muendelee na kupambana. Yaani mnatupa picha nyinyi hamshughuliki na ubea, mnatupa picha nyinyi hamshughuliki na ushirikina, mnatupa picha nyinyi mnashughulika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mmethubutu mpaka leo hii mkaonekana na Allah akawatambua akawatambulisha nyinyi kama mnaweza kuja kutusomea Qur'ani na sisi tukawasikiliza. Niwapongeze sana. Na ikitokea kama Allah subhanahu wa ta'ala anajalia, kwa sababu majaji watakachokipitisha, mimi nasema nyinyi wote nyinyi ni washindi, lakini atakayekuwa ameshinda basi asije akajibweteka akajisahau akaona mimi ndio nishashinda basi ndio nitakuwa hivyo hivyo. Qur'ani kanuni yake inatoka kwa haraka sana pindi utakapoiacha. Kwa hivyo utakapoambiwa umeshinda, basi hapo wewe sio kukaa chini tena, ni kukaza buti. Na wewe ambaye utaambiwa kwa leo hujapata nafasi, sio umeshindwa, hujapata nafasi ya kuchaguliwa katika wale watakaokuwa wamepangwa kuchaguliwa, basi usikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Allah anakuwa amekuchagua na unapimwa imani yako ili uweze kuacha ibilisi umpe ushindi. Usije ukarudi nyuma. Utakapoambiwa nafasi yako yoyote ikubali, kwa sababu lengo alokadiria Mwenyezi Mungu likupate ndio hilo hilo. Liliyopangwa likupate halikuwa lenye kukukosa, na liliyopangwa likukose halikuwa lenye kukupata. Kwa hivyo haya maneno ya wenzetu waliotusomea sisi Qur'an, lakini pia maneno ya ukumbi mzima, sisi wote tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa sababu ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Tukiacha hii Qur'ani ikawa inasomwa na watu fulani, sisi tutakuja kusikiliza tu. Mauti yakuja ghafla, utaenda kuulizwa na Allah. Leo Qur'ani iko wazi kila sehemu, mashekhe wanajitahidi kufundisha, walimu wanajitahidi kufundisha. Sidhani utakuwa na hoja gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusomeni Qur'ani mama zangu, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yetu. Qur'ani itakufundisha ujue kuswali. Qur'ani itakufundisha ujue kukoga. Qur'ani itakufundisha huruma, imani, upendo. Na ndio maana hata sasa hivi tumekosa kupendana, huruma zimetoweka kwa kukosa kuijua Qur'ani. Tungeijua Qur'ani tungependana, tungeoneana huruma, tungeonea huruma watoto wa ndugu zetu. Kwa hivyo lazima tuisome Qur'ani kwa sababu yenyewe haina shaka ndani yake na imetuongoza sisi tuweze kuifata. Lakini pia siku moja natamani tukute mashindano ya kina baba mkoa wa Mbeya. Shehe wa mkoa upo? Mashindano ya kina baba tuhudhurie, si ndio jamani? Jamani, kweli si kweli? Lakini pia kina baba tunaomba muwaruhusu wake zenu waingie madarasani wasome, kwa sababu mwanamke asiposoma anakuwa kama vile jumba bovu. Na mwanamke ndo madrasa, tumeambiwa ni daktari, kwa sababu daktari wa kwanza ni nani? Ni mama. Kwa hivyo mimi niwapongezeni sana nyote mliohudhuria katika hafla hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni nyote, kwa sababu kuna wengi, maana sio Mbeya nzima nyewe mliokuwepo hapa, Wengi wao hawajafika hapa, lakini nyinyi Allah amekuchagueni mmefika hapa, basi hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na wewe sasa hivi chukua hatua, ukitoka hapa sema na mimi natawakal, naanza kusoma Qur'ani, kwa sababu utakapoisoma Qur'ani ndio itatupa manufaa makubwa katika dunia yetu na akhera yetu. Lakini pia niwashukuru kwa kuniona mimi Ukhti Raya nina nafasi hata ya kuja kukaa hapa kuongea na nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni, awajalieni uchamungu na mwisho uliokuwa mwema. Lakini pia nisiwasahau majaji, kwa sababu hakuna kazi ngumu kama kuijaji Qur'ani. Hakuna kazi ngumu kama kuijaji Qur'ani. Kwa hivyo watakachokijibu hapa wao ni binadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia niwapongeze kwa jitihada ambazo watakazokuwa wamezitumia mpaka kututolea hao washindi. Hawajamwonea mtu, kwa sababu tayari walichokisoma wao na ndicho wanachofikisha hapa. Kwa hivyo niwapongezeni majaji, na Allah azidi kuwajalia ikhlas katika ibada zenu, awajalie ikhlas katika ujaji wenu, kwa sababu mlichopewa pia ni amana. Msimuone mtu kwa kutaka umaslahi au maarufu wa aina yoyote. Hili ni jambo la kiibada na nda imani watafanya hivyo. Bila kuwasahau waandishi wa habari wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyie mnachokifanya hii na nyie pia mnaifanya da'wa, mnatangaza hii kama tukio kama leo, ina maana litarushwa kwenye vyombo vya habari, watu wengine watahamasika hata wakiwa vijijini. Lakini pia nipende kuwakumbusha mama zangu swala la malezi. Tumeambiwa hapa, mimi ni mama mlezi wa mayatima na wenye mazingira magumu. Mayatima nilionao mimi, yani wengine wao sio mayatima wa kufiwa na baba na mama, ni mayatima ambao wazazi wamekosa subra na uvumilivu, wameweza kuachana wakaacha watoto. Mama zangu, baba zangu, talaka inamhusu nini mtoto? Mtoto hahusiki na talaka. Mapenzi yenu yamekwisha, my sweet my chocolate yamekwisha, basi leeni watoto wenu. Wewe baba, msimamie huyu mwanamke alee watoto wake. Mapenzi yamekwisha, lakini watoto unatakiwa uwalee. Wewe ni wajibu wako, na Allah atakuuliza. Leo nyumba nyingi zinaongozwa na wanawake. Wanawake ndio wanalea watoto wao kwa shida, mpaka tunapata mitihani, tunasababishiwa tunapata wanawake wazinifu, wanawake washirikina, wanawake wanatembea uchi kwa sababu ya kukosa muongozo, na kashachanganyikiwa, kaachiwa watoto 6 na baba, baba hajui kwenda, kashapata mwanamke mwingine, haoni thamani ya huyu mwanamke tena. Kwa hivyo wapenzi wawili, na waomba mnapoachana basi tazameni maisha ya watoto, kwa sababu watoto wanapitia magumu sana. Mimi ni mwathirika na ni mhanga mkubwa wa watoto, kwa sababu nalea watoto paka wakichawi. Mtoto, wazazi wameachana, wamekwenda kumtelekeza mtoto kwa bibi, bibi ni mchawi, anampa mtoto uchawi. Yote haya ni madhara ya sisi kuachana pasina kuwa na subra. Ndoa hailazimishwi wala mapenzi hayalazimishwi. Mnapoachana leeni watoto na muwasimamie, kwa sababu wewe baba, Allah amekwambia arrijalu qawwamuna ala nisai, wewe ndio msimamizi wa wanawake. Kwa hivyo unatakiwa usimamie majukumu yako, usimwachie huyu mwanamke kiumbe dhaifu akasimamia majukumu yako, majukumu yake yeye kwako wewe. Kwa hivyo mimi ni mama mlezi wa hao mayatima na ninawalea hapo nyumbani kwangu, lakini nahakikisha wanamsoma Mola wao, wanamjua. Nahakikisha wanamsoma mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wanamjua. Lakini pia nahakikisha wanapata elimu ya mazingira. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie istiqama, atujalie uchamungu na mwisho uliokuwa mwema, na Allah atuepushe na hili wimbi lililoingia la ushoga katika mashule yetu, katika majumba yetu. Mungu atuepushe na hili balaa, manake imekuwa ni kubwa balaa hili. Allah atuhifadhi kwa huruma yake, atusamehe Mwenyezi Mungu, asituadhibu kwa madhambi yetu, atuonee huruma kwa msaada wake, kwa sababu sisi ni wadhaifu, ni ujeuri tu ambao tulionao, lakini ni wadhaifu sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ninawapenda sana kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo karibuni Morogoro, na sisi tuna mashindano makubwa Morogoro mwezi wa 9. Lakini sisi tulianza tofauti na watu wa Mbeya. Sisi tulianza mkoa wa Morogoro kwanza, ndani ya mkoa kwanza tujipige msasa, ndio tutawaita watu wa mikoa ya pembeni. Najua kina Ukhti Amina kila siku wananisema majaji, Ukhti Raya kwa nini utuiti? Kwa sababu wao si mamwamba. Kwa nini utuiti Ukhti Raya? Mimi sinajua ubovu wa nyumbani kwangu. Kwa ndio maana hatuwaiti. Tukifika juzu 30 tutawaita mikoa yote katika Tanzania hii. Kwa mpaka sasa hivi tuna juzu 20, tunaingia juzu 25, Tunaingia 30, ndio tutaita mikoa yote Tanzania.